Tukiendelea, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki mapema hii leo limefanya kikao chake kwa njia ya mtandao, ambapo kwa siku ya leo wajumbe wa nchi wanachama wamewasilisha tathmini ya harakati za wajumbe kutoka kila nchi wanachama katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, ambapo hadi sasa Afrika Mashariki ina takriban visa 1890 vya maambukizi na takriban vifo 62. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
And the total of, out of them, total new cases.
Hawa ni miongoni mwa wajumbe 9 wanaoiwakilisha Tanzania katika Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hapa wameunganishwa mubashara na wenzao wa nchi wanachama katika kikao cha bunge la 4 linalofanyika kisayansi kuepuka maambukizi ya virusi vya korona.
If we don't work up as one.
Wajumbe wa kila nchi wamewasilisha ripoti shughuli walizofanya kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Rwanda inaarifu mkakati wa kuwa eneo huru lenye maambukizi sifuri.
We used to have different pandemics, but for this one, we had to put in place, the country had to, we observed that the country has put in place the 6-month national plan. And a multi-sectoral collaboration of stakeholders and partners have been put in place for the active participation and synergy, especially within the health sector, with the goal of keeping country free of COVID.
Sudani Kusini japokuwa imechukua hatua zote muhimu, lakini maambukizi yanapaa.
We so far, from yesterday, the number of the cases arrived to 203. This was from yesterday. To recover.
Mariam Usi Yahaya, mjumbe wa Tanzania, ameliambia bunge kuwa hakuna la kuogofya. Nchi yake imetoa vyema elimu ya kujihami kwa watu wake.
Now, whereby passengers are sitting in a level seat intentionally without being forced, with a mask, meaning that population itself or Tanzanians themselves, they are taking a lot of precaution intentionally without being forced by anybody to protect themselves.
Hata hivyo, Tanzania imekuwa gumzo kwa namna yake ya kutoamrisha watu kusalia ndani au hata kufunga mji wa Dar es Salaam ambao ni kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona.
Tunaangalia ni measures gani tunazichukua ambazo zitakuwa na faida kwa sasa hivi na hata kwa baadaye. Na pia kwa mfano tukija kwenye swala la kufunga mipaka, sisi Tanzania ni center. Sisi Tanzania ni center, tunazungukwa na nchi. Kwa hiyo nchi zilizotuzunguka zote zimefunga mipaka. Sasa tukifunga mpaka tunamfungia nani? Maana kama watu wamefunga mipaka yao, automatic wamejifungia. Unaona? Alafu kitu kingine, Tanzania sisi ni entry point ya usafirishaji. Nchi nyingi zinategemea ipitishe mizigo yao Tanzania ndio ipeleke kwenye nchi zao.
Janga la korona linatajwa kama janga baya zaidi kwa uchumi wa nchi za Afrika Mashariki, nchi ambazo zilikadiria kuvuka mstari mwekundu wa umaskini katika siku za usoni. Na maoni ya baadhi ya wajumbe hapa ni kuwa Afrika Mashariki inapaswa kuwa na nguvu ya pamoja kukabiliana na mlipuko wa korona. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.